Bati mbili, shirika la Wafransiskani. Majitoleo yake ameongezea kusema shukrani yake hiyo, bati lake nusu na robo. Hawa watawa ni wageni hapa Msamala, wala sio wenyeji, ila na yeye anataka kufanya kitu hapa. Kuna watu mmekaa huko, mimi naangalia tu watawa mimi, sio kwamba siwaoni. Ngoja hizi nizichezee kabisa. Ametoa mpaka nauli bati moja. Halo, nyewe watawa wenzangu, je? Misa ya pili wote. Haya, watawa sisi sasa. Sisi kwani tumemaliza bado? Watawa mimi nitasema wa mwisho. Ehe, jumla bati ngapi mama? Kabla hatujasema ni ngapi, naomba sasa niwaalike waumini wote ambaye au wanaletwa na tarumbeta. Sasa tarumbeta mpige kwa staili kwamba hata ambaye hataki kunyanyuka anyanyuke. Ninyi ambao mmeshakuja, nitaomba tu muwe wavumilivu. Ninyi wengine ambao sasa mmoja mmoja ambaye ana chochote pia ambaye hapendi kutajwa anione kwa siri. Haya ni majitoleo ya mtu. Una chochote basi 30, 5, 1, lakini upendi, wengine ndio hivyo hawapendi. Kwa hiyo aje tu anione aseme. Lakini hapo sasa tarumbeta, sogeni hapa. Na usipige watu waangalie ninyi badala ya kutoa, mpige vizuri waje watoe. Haya, tarumbeta waleteni huko, kuna watu nawaona wamekaa huko. Na ninyi kwaya ambazo hamjafika hapa nawaona. Haya, twende. Halo, tunyanyuke wote, wewe ambaye umebeba 500, 5,000, 10,000, haya twende.
Kuna watu ni wageni kama alivyokuwa yule sister, ni wageni kabisa, sio wenyeji, wamekutana nalo hapa, lakini wameonyesha imani ya kweli na majitoleo kwa kanisa. Basi pasipo kuwajua ninyi, lakini basi Mungu anapokea, kanisa linapokea. Lakini ninyi wenyeji jifunzeni. Hii ni mara ya pili. Harambee ile ya kwanza mzee anaitwa mzee nani mstaafu huyu? Mzee Yaunde alisimama hapa akawapa siri kwamba na yeye alienda Bukoba huko akakutana na mambo haya na yeye akashiriki. Sasa ni jambo la kujifunza, ni jambo la kujifunza. Hawa wageni na wao wamekutana nalo hapa, wameshiriki, na ninyi jifunzeni. Arudini, mnaendelea kuhesabu, usinisikilize mimi. Mama Masuruali, ongeza bidii kidogo. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wageni hawa kwa utayari na majitoleo yao. Mungu atawabariki sana kwa utayari huo, na asanteni kwa kutupatia shule sisi wenyeji. Mwenyekiti wa ujenzi kama yupo, mwakilishi wa kamati ya ujenzi kama yupo,